Kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022 chaendelea kuwavutia Wakenya wengi, mwimbaji wa nyimbo za Injili Reuben Kigame akiwa hivi punde kabisa kujitosa uwanjani. Kigame ametangaza nia na ari yake ya kuwa rais wa tano wa taifa hili la Afrika ya Mashariki kupitia chama cha Rebuild Kenya, huku akisema kuwa yeye ndiye suluhu mwafaka kabisa kwa yote yanayokumba Wakenya. Huyo hapa hayo yanajiri huku kinara wa ODM Raila Odinga akizidi kusalia kimya kuhusu azma yake ya urais mwaka kesho, wakati ambapo naibu wa rais William Ruto, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Hassan Ali Joho, Gavana Mwangi wa Iria wa Murang'a, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na mfanyabiashara Jimmy Wanjigi wakiwa baadhi tu ya wanaomezea mate urithi au kumrithi Rais Uhuru Kenyatta amalizapo awamu yake ya pili mwaka wa 2022. Alice Diana yotufungulia jamvi la Dira ya Hope TV jioni ya leo.
Jenga Kenya tena because lipo tumaini. Lipo tumaini kwa mti ulokatwa, maana ukikatwa utachipuka tena. That is our hope.
Ni Reuben Kigame, mwanamuziki wa nyimbo za Injili, akitangaza rasmi nia yake ya kuongoza Kenya kama rais wa tano baada ya uchaguzi wa mwaka kesho.
And I want to sing these songs right to State House. I hope that I become your first. Nafikiri vipengele ambavyo nimevitoa kufikia sasa ambavyo vinanitofautisha na wale wagombea urais wengine ni kwamba vipengele vyangu vyote vinaashiria uongozi ambao ni wa maadili. Kwa sababu hiyo ndio shida yetu kubwa Kenya. Mimi ni mcha Mungu, mpenda jamii na mpenda watu. Bila hivyo vitu vitatu, mimi sioni kama uongozi unawezekana. Kwa hivyo ninapotoa ahadi, natoa ahadi zangu mbele ya Mungu na pia mbele ya mashahidi kama hawa.
Kigame ni mmoja kati ya wengi wa wanasiasa walio na hamu ya kuwa vichwa vya taifa hili, siasa za urais zikiwa tayari zimeanza kupangwa. Wengi wa wanasiasa walio na nia ya kuwa rais tayari wameanza kuunga mirengo na wenzao ili kuunda miungano itakayopata nguvu zaidi na kuwashauri wapiga kura kuwaunga mkono. Mbali na Kigame, naibu wa rais William Ruto, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, gavana wa Mombasa Hassan Joho na wenzake Wycliffe Oparanya wa Kakamega na Mwangi wa Iria wa Murang'a, pamoja na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na Jimmy Wanjigi ni baadhi tu ya waliotangaza kuwa watakuwa katika kinyang'anyiro cha urais ifikiapo Agosti mwaka 2022.
Sisi tutakuwa na chama ya kitaifa ambayo Wakenya wote watatoshea. Nyinyi mnanielewa jameni?
Huku chama cha UDA kinachohusishwa naye Ruto kikiendelea na usajili wa wanachama kote nchini, Mwangi wa Iria naye pia ameongoza usajili wa wanachama katika chama chake cha Usawa kwa Wote.
Sisi tutakuwa na kura zaidi ya 10,000 na milioni 7. Hiyo inatosha kumwekelea rais kwa State House.
Aidha, chama cha Jubilee kilitangaza kuwa kuna mazungumzo ya kuhakikisha kinaungana na chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga ili kuunga muungano, huku Rais Uhuru Kenyatta akisikika akisema kuwa atamuunga mkono kiongozi mmoja wa muungano wa NASA katika kinyang'anyiro cha urais. Hata hivyo, haijabainika ni nani, kwani Odinga mpaka kufikia sasa hajatangaza ikiwa atawania urais au la. Hata hivyo, wachanganuzi wa kisiasa wanasema ni vigumu sana mwaniaji wa rais kushinda kiti hicho bila kuungana na mirengo mingine ya siasa, kwani hili husaidia uungwaji mkono kutoka jamii mbalimbali. Alice Diana nikiripotia Dira ya Hope TV.